Na mwanamke wa umri wa makamo amekanusha shtaka la kujaribu kuilaghai hospitali kuu ya Kenyatta shilingi milioni 40 kupitia zabuni ya usambazaji gesi kwa hospitali hiyo.
Maureen Martha Onguko alikanusha mashtaka 12 mbele ya hakimu Esther Kimilu aliyeagiza azuiliwe rumande hadi tarehe 11 mwezi huu wakati wakili wake atakapowasilisha ombi la kuachiliwa kwa dhamana.
Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, mshukiwa pamoja na wengine ambao hawakufikishwa mahakamani walitekeleza uhalifu huo kati ya mwaka 2020 na 2021.
Mshukiwa anadaiwa kughushi stakabadhi za ununuzi na pia hati ya muda wa zabuni ya thamani ya shilingi milioni 5 ambayo kulingana na uchunguzi ilipatikana kwa njia ya udanganyifu.
Let me have the miscellaneous, because even if I were to give the orders in this file, this is a different file and those are different files.
Yes, Your Honor.
So where the cash bill was deposited, you may avail that file before me or before the court that granted and request for refund of cash bill. In case bond is not being objected, so let the trial court award appropriate bond terms.